Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe amewataka wajumbe wa mkutano mkuu wa baraza la wazee wa chama hicho BAZECHA kumkataa shetani anayetaka kukifarakanisha chama hicho, huku akisema kukiangamiza chama hicho ni sawa na uhaini kwa kuwa kimebeba maono ya Watanzania wengi wanaokumbana na changamoto mbalimbali. Mbowe amesema hayo Jumatatu Januari 13, 2025 wakati wa hotuba yake kwenye mkutano huo uliofanyika katika ukumbi wa makao makuu ya Chadema Mikocheni, jiji la Dar es Salaam. Mbowe aliambatana na makamu wake bara Tundu Antipas Lissu katika mkutano huo. Mbowe na Lissu pia ni wagombea wa nafasi ya uwenyekiti wa chama hicho katika uchaguzi unaotarajiwa kufanyika Januari 21 mwaka 2025. Miamba hiyo miwili kuwania nafasi moja juu imeibua mivutano mikali ndani na nje ya chama hicho. Hata hivyo, wote wawili wamekuwa wakisisitiza mshikamano na sasa wametoka na kauli mbiu inayosema Stronger Together, ikiwa na maana imara pamoja. Pamoja na mambo mengine, mkutano huo wa BAZECHA unatarajiwa kuchagua viongozi wapya watakaoliongoza baraza hilo kwa miaka 5 ijayo. Wanaowania nafasi ya wenyekiti wa BAZECHA ni Hashim Juma Issa anayetetea nafasi hiyo akichuana na wagombea wanne ikiwemo Susan Lyimo ambaye ni makamu wake bara. Wengine kwenye nafasi hiyo ni John Mwambigija, Hugo Kimario na Mwechadi Tiba. Kwa upande wa makamu mwenyekiti bara wamejitokeza Shabani Madede pekee, huku nafasi ya makamu mwenyekiti Zanzibar ikiwaniwa na Mohamed Ayubu Haji na Hamud Saidi Hamadi. Walioteuliwa kugombea nafasi ya katibu mkuu wa BAZECHA ni Dr. Leonard Mao, Heleni Kayanza na Kasmil Mabina ambaye aliwahi kuwa mratibu wa Chadema kanda ya Pwani. Kwa nafasi ya naibu katibu mkuu bara wanaowania ni Hamid Mfalingundi na Omari Mkama, wakati upande wa Zanzibar ni Rajabu Hamis Bakari mgombea pekee sawa na mweka hazina Florence Kisilima. Mbowe amesema kama chama hicho kimepitia changamoto kubwa, kimebainisha mnyukano unaoendelea kwa sasa katika kusaka nafasi za uongozi. Wote ni mashahidi, kwa miaka 7 chama hiki kilijaribiwa kwa kila aina. Tulitupiwa mashetani ya kila aina na hakikuwa kwetu pekee, bali hata kwa vyama vingine vya upinzani, lakini kwetu tulibaki kuwa mashujaa. Majaribu yalikuwa ni mengi kwa wabunge, madiwani na hata kuna waliopoteza uhai kwa ajili ya kukipigania chama hiki. Nawatakia wazee muendelee na ushawishi na ustahimilivu wa kujivunia kwa kuwa mlisimama imara kukipigania chama. Wanaotaka kutufurahisha na kutufanya sisi tusogezewe mashetani yao tuwakatae, kwani itakuwa ni laana na kukiua chama hiki itakuwa ni uhaini. Ameongeza kuwa tafsiri ya BAZECHA haijawa kuwa rahisi, kwani alikumbana na milima na mabonde, wakiumwa na nge, lakini walivumilia na hatimaye walifika hapo. Na sasa tunaanza mseleleko wa uchaguzi na safari ambayo itatupeleka hadi Januari 23 tutakapohitimisha. Tumekuwa tukishuhudia minyukano ya kila aina mitandaoni, lakini lazima tutambue kuwa chama hiki ni kikubwa kuliko mtu binafsi. Kimebeba ndoto za watu wengi wa Chadema na waliopo nje ya Chadema. Amesema kukiangamiza chama hicho ni uhaini kwa kuwa chama hicho kimebeba maono ya Watanzania wanaopambana na changamoto mbalimbali. Wakati nakabidhiwa uongozi wa chama hiki miaka 21 iliyopita, hakukuwa na baraza la wazee, itifaki wala kanuni. Hivyo ni wajibu wa kila mmoja anayeona ana maoni, milango iko wazi pia. Chama hiki si cha Mbowe pekee, chama hiki si Biblia. Nyaraka za chama hiki zinafanyiwa rejea na kubadilishiwa. Tuache kutengeneza fitna. Aidha, amewataka watu kuacha kuona uzee kama laana kwa kuwahukumu wazee kwa umri wao. Badala yake watazamwe kama maktaba muhimu. Kuna vijana wa miaka 20 lakini akili zao zinafanana na wazee wa miaka 80. Tuwaheshimu wazee. Wazee walihudumu kukijenga chama hiki. Tusiwahukumu kwa kuonekana si chochote, bali tuheshimu michango yao kwa kutufikisha hapa tulipo leo. Lakini kwa upande wake Lissu Awali katika mkutano huo, Tundu Lissu amesema, naomba niwashukuru waliotumikia nafasi hii kwa kipindi cha miaka 5 iliyopita, lakini naamini leo tutapata safu mpya ya kujenga matofali. Wakati huu baada ya leo nitakuwa na miaka 58. Wazee wenzangu, heri ya mwaka mpya kwa wale ambao hatujakutana tena. Naomba nisiwapoteze muda, niwatakie kila laheri. Tuchague viongozi kwa uchaguzi ule huru na wazi kama ilivyosema katiba yetu, ili waongoze kwa miaka 5 ijayo. Kwa upande wake, mjumbe wa bodi ya wadhamini ya Chadema Dr. Azaveli Lwatama amewataka wajumbe hao kutumia demokrasia kwa tija kuchagua viongozi wenye maono. Tuambieni, mkifanya vibaya jahazi hili likijaa itachukua muda kurudisha uhai wake. Demokrasia tunayozungumzia imeasisiwa na nchi za magharibi, zinaruhusu kwa kuweka mifumo ya kuchaguana kupata viongozi wa kuwakilisha wengi. Hivyo mtakaochukua kijiti, tambueni mnayo majukumu mengi ya kuyafanya. Kabla ya Mbowe kuwasilisha kwenye mkutano huo, Lissu aliwasili majira saa 6:33 mchana na kuibua shangwe kutoka kwa wajumbe. Kuingia kwa Lissu kulisababisha wajumbe wote kusimama na kushangilia huku wakiimba Lissu, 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 kisha wakaendelea Heche Heche. Shangwe liliendelea hadi Lissu alipoketi katikati ya kiti alichoandaliwa meza kuu, ndipo wajumbe walipoketi katika nafasi yao. Hatuuzi chama, hatuhami chama, tumejipanga. Ni salamu zilizotolewa na kanda mbalimbali kila wajumbe wake walipoinuliwa kwa ajili ya utambulisho. Hadi saa 6:48 mchana Mbowe alikuwa hajafika ukumbini hapo. Kwa sasa Mbowe na Lissu wamekwenda katika mkutano mkuu wa BAVICHA unaofanyika ukumbi wa Ubungo Plaza.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.